Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad-SAW. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ndugu Waislamu, mashekhe waliohudhuria hapa na waliotangulia kuzungumza, namuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi mashekhe zetu hawa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa ilmu kubwa na ukumbusho mkubwa mliotoa hapa. Mashekhe wamezungumza takriban mambo yote muhimu, lakini kwa kuwa na mimi ni mmoja kati ya watu waliohudhuria hapa, mashekhe wakaona ni vyema nami nikae mbele yenu na kuweza kutoa angalau aya moja tu, na nitatumia muda mfupi sana nisije kuwachanganya au kuwafanya mkasahau yale yote aliyozungumza toka mwanzo. Nimepewa aya katika Suratul Baqara nambari 281. Aya hii ndiyo ukumbusho wetu kwa muda huu mfupi niliopewa na viongozi wetu hapa. Aya yenyewe inasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Maneno haya yanazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na akatukadiria umri wetu wa kuishi duniani, makaburini na mpaka siku ya kufufuliwa. Anasema Mwenyezi Mungu, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Baada ya kurejeshwa, kila nafsi italipwa kwa kile ilichochuma, na wala hawatodhulumiwa siku hiyo wanadamu. Mwenyezi Mungu anatutanabaisha mapema. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anatuzindua ili tuanze kuyafanya maandalizi, tujiandae katika siku nzito na ngumu zaidi ya kukutana naye. Ghadhiba Allahu lan yaghdab wa lam yaghdab qablahu wala ba'da. Mwenyezi Mungu siku hiyo atakasirika kwa hasira ambazo hajawahi na hatokasirika mfano wake baada ya siku hiyo. Ay yawmin hadha, ni siku gani hii ndugu zangu Waislamu? Hadha yaumuddin wa yawma tubila sarair. Hii ndiyo siku ya Kiyama na ndiyo siku ambayo zitafichuka siri za waja. Yale aliyofanya mtu akiamini kwamba hakuna anayemuona, hakuna aliye na habari kwa yale anayoyafanya, siku hiyo Mwenyezi Mungu atayadhihirisha na mtu aambiwe, wewe ulifanya moja, mbili, tatu.
Sasa Allah anatuambia, ya ayuha nnas taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhal kullu murdhiatin amma ardha'at wa tadhau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allah shadid. Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, kwa sababu mtetemeko na mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo zito sana. Yauma tarawunaha, siku ambayo mtauona mtikisiko huu ama hicho Kiyama, ataacha mnyonyeshaji kile anachokinyonyesha au atazaa mwenye mimba mimba yake kutokana na kishindo cha siku hiyo. Hata kama mama atakuwa na mwanaye ndo kwanza kamzaa leo, kamzaa jana, ndo kwanza anahitajia maziwa, mama atamtupilia mbalini siku hiyo, kila mmoja analia na nafsi yake. Kisha Allah anasema watara nnasa sukara, mtawaona siku hiyo watu wamelewa. Je, wamekunywa pombe hawa? Wama hum bisukara walakinna adhab Allah shadid. Watu mtawaona wamelewa, lakini hawakunywa ulevi wa aina yoyote, isipokuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu itawafanya watu waonekane siku hiyo kana kwamba wamelewa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anayazungumza haya mapema ili tupate kujiandaa na siku hii. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo wanadamu wote watasimamishwa mbele ya Mola wao. Hakuna kiongozi siku hiyo, hakuna shekhe siku hiyo, alkullu amama Allah, watu wote wamesimamishwa mbele ya Allah, wote sawa sawa, kila mmoja anasubiri kusomewa mashtaka yake na kulipwa kwa yale aliyofanya katika ulimwengu. Yauma tajidu kullu nafsi ma amilat min khairi muhdara, siku ambayo mwanadamu atashuhudia yote aliyofanya ya kheri yameorodheshwa pale, aambiwe ulifanya moja, mbili, tatu. Wama amilat min su, na aliyofanya katika uovu na machafu yote yameletwa mbele ya macho yake. Anakabidhiwa kitabu, anaambiwa leo soma mwenyewe, iqra kitabaka ala mahl, soma kitabu chako kwa utulivu. Fahal tara fihi harfan ghaira ma kana, je, kuna sehemu yoyote, kuna jambo umezuliwa, kuna jambo hukufanya limeandikwa? Mwanadamu atakifungua kitabu, atasoma, atayakuta yote aliyofanya, mpaka mengine aliyosahau yamedhibitiwa katika kitabu chake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ndugu Muislamu, ukisikia tukio hili la Kiyama ni tukio zito mno, siku ambayo kila mmoja atapewa ripoti yake, siku ambayo kila mmoja atahesabiwa kwa yale aliyofanya katika ulimwengu. Leo mtu anaweza akafanya akasema hiyo imetoka hiyo, lakini wallahi akhera hiyo haijatoka hiyo. Leo mtu anaweza kumdhulumu mwenzake, heshima yake, mali yake, akasema hiyo imekwisha hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu bado haijaisha hiyo. Allah anasema fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, watu waovu siku hiyo mtawaona wanaogopa hata kuvishika vitabu vyao na kuvifungua. Baada ya kufungua, watu waovu watastaajabu kwa yale watakayoyakuta ndani ya vitabu vile, waseme mali hadha alkitab, kitabu gani hichi ya Rab? La yughadiru saghiratan wala kabira, kitabu ambacho hakikuacha jambo kubwa wala dogo, mpaka ile dhambi ambayo mwenyewe ulifikiria kwamba hii haitokuwepo unaikuta kwenye kurasa za kitabu chako.
Lile tusi ulilolitoa unalikuta pale limeandikwa. Siku fulani ulikaa na ukamsengenya mwenzio, imeandikwa pale. Kila ulichokifanya kimeandikwa katika kitabu. Mwisho mwanadamu anashangaa, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwanadamu atayakuta yote aliyoyafanya yamedhibitiwa katika kitabu kile, na Mwenyezi Mungu hatomdhulumu yoyote katika waja wake. Yauma yaqulu Allahu lidhalim ayuha dhalim la tatakallam, siku ambayo Mwenyezi Mungu atamwambia mtu dhalim, leo hapa usizungumze chochote, la rais wala wazir. Siku hiyo hakuna kiongozi mkuu wa nchi rais, hakuna waziri, hakuna shekhe fulani, hakuna mkubwa fulani. Watu wote wamesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama walivyozaliwa. Kila mmoja anasubiri kuhesabiwa, kila mmoja anazungumza na nafsi yake, nafsi, nafsi, nafsi. Watu wafufuliwe, wasimamishwe katika uwanja kwa muda wa miaka 50,000, wanasubiri kila mmoja apate hisabu yake. Baada ya kuhukumiwa, ndugu zangu Waislamu, watu wa motoni watakwenda katika mashimo ya moto Jahannam. Allah tuhifadhi na moto huo.
Amin, amin.
Na Muislamu unaposikia Jahannam ni mama wa moto, huyu ndiye kiboko wao, kama Allah anavyozungumza, inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Mwenyezi Mungu anaitafsiri Jahannam. Hakika Jahannam imekaa inawasubiri kwa hamu watu waovu. Tena nasema ni mashukio mabaya mno. Labithina fiha ahqaba, binadamu humo wataishi milele kwa milele. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, ndani ya Jahannam hakuna baridi wala salama, illa hamima wa ghassaqa. Wakionewa huruma kupata kinywaji watapewa maji ya moto na usaha mzito. Na Allah kasema fasharibuna alayhi min alhamim washaribuna shurbal him, watakunywa maji ya chemkayo, tena watakunywa kwa unywaji wa ngamia mwenye kiu. Hawataonja baridi wala salama huko, illa hamima wa ghasaqa. Kisha Allah anasema jazaa wifaqa. Je, wamedhulumiwa? Wameonewa? Anasema hapana, ni malipo yanayoendana sawa sawa na amali zao walizokuwa wakizifanya duniani. Innahum kanu la yarjuna hisaba, watu hao hawakutaraji kabisa kama iko siku watahisabiwa, hivyo wakafanya mambo yao wanavyotaka wao. Siku hiyo ataambiwa fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, leo onjeni, hatukuzidishieni humu isipokuwa ni adhabu. Basi baada ya kuhukumiwa watakwenda watu kwenye milango ya moto, wengine watagoma kuingia kule mpaka itakuja amri waingizwe kwa nguvu. Baada ya kwenda katika shimo la moto wa Jahannam, watamkuta mwenyewe Ibilisi yuko kule ndani ya shimo la moto wa Jahannam anaadhibiwa. Wakifika wataanza kumtupia lawama Ibilisi, watamwambia kama si wewe leo tusingefikishwa hapa, kama si wewe leo yasingetukuta haya. Ibilisi atawaambia mnanisemea uongo. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq,
La ilaha illallah.
Mwenyezi Mungu alikupeni ahadi za kweli. Wa wa'atukum fa akhlaftukum, na mimi nikakupeni ahadi zangu za uongo, mkakhalifu ahadi za Mola wenu, mkafuata ahadi zangu mimi. Wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Mwenyezi Mungu alikupeni ahadi za kweli, mkakhalifu ahadi za Mola wenu. Nami kwenu sikuwa nikitaka cheo wala ukubwa, isipokuwa kazi yangu ilikuwa ni kukuiteni. Basi leo msinilaumu hapa, kila mmoja ailaumu nafsi yake. Leo anakwambia fanya hivi, mpige mwenzio, mkashifu mwenzio, chukua haki ya mwenzio, mdhulumu mwenzio, lakini siku hiyo atakwambia wewe wala hukuniona, ulipataje fikra hizi? Kwa nini unanilaumu? Kuna siku nilikuja nikakushika nguvu mimi, nikakushika kwa nguvu, nikakwambia fanya moja mbili tatu, nikakulazimisha? Hapana. Basi fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu leo, kila mmoja hapa ilaumu nafsi yake. Ndugu zangu, siku hii ni siku nzito sana. Mtume anasema man ahabba liqaa Allahu ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahu kariha Allahu liqaahu. Mwenye kupenda kukutana na Allah, vile vile Mwenyezi Mungu anamsubiri kwa hamu mja huyo kukutana naye, na anayechukia kukutana na Mwenyezi Mungu, Mola wake vile vile anachukia kukutana naye. Kinachomfanya mja kuonekana kwamba anahitaji kukutana na Mola wake ni matendo yake mema. Kadri unapofanya matendo ya kheri, basi ni dalili tosha kwamba wewe unataraji kukutana na Mola wako katika hali iliyokuwa nzuri. Na kadri mwanadamu anapozama katika uovu na maasi, ni dalili moja kwa moja kwamba mja huyu hataki na anachukia kukutana na Mola wake, lakini kwa vyovyote lazima tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajiandae, aiandae zawadi atakayokwenda nayo huko, kwa sababu safari tunayokwenda ni ndefu sana, na kitakachotusaidia huko ni amali zetu njema. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kitakachomsaidia mja huko ni matendo yake mema aliyoyatanguliza. Fa innal yawma amalun bila hisab wa ghadan hisabun bila amal. Ndugu zangu, tuikumbuke siku hii na tujiandae kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye maandalizi kwa hali na mali, tupambane na nafsi zetu, tuzilazimishe nafsi ili tukutane na Mola wetu kwa furaha na salama. Kama nilivyosema, sitochukua muda mrefu kwa sababu mengi mashekhe wameshayazungumza hapa, na tusije tukavichanganya vichwa vyenu mkawa hamjui wapi mshike. Na washukuru mashekhe kwa nafasi hii, pamoja na udogo kielimu na kila kitu, lakini walinipa fursa hii pia kuweza kukaa hapa na kuzungumza nanyi, kuwakumbusha kuhusu maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe, nawashukuru kwa idhini yenu, nimekaa hapa nimezungumza. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini pia kina mama na kina baba nyote ambao umeweza kuhudhuria hapa na kutusikiliza, nasema pia asanteni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na warejeshe nyumbani kwa salama na amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.